Wiki hii katika Kabumbu.
Siku zote unajua kutoa adhabu hakuwezi kuwa suluhisho la matatizo.
Wachezaji wetu wengi sana wa Tanzania hawajapita kwenye zile njia sahihi, njia ambazo mchezaji yote duniani anatakiwa apite, kwa maana kupita kwenye hizi football academies.
Pia ni jambo baya sana, kwa sababu yule mtu aliofanyiwa vile ni mtu mwenye familia yake.
Sasa wachezaji wengi ambao wanashiriki ligi sasa hivi hawajapita katika chaneli hizo ambazo zilikuwa zinawajenga katika masuala ya nidhamu na masuala ya maadili.
Ijumaa saa 3 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Karibu katika Kabumbu, tujuzane yale yote yanayohusu mitanange ya ligi kuu ya Vodacom, lakini pia tayari umeshasikia habari nyingi ambazo zinahusu utovu wa nidhamu kwa wachezaji wanaoshiriki ligi kuu ya Vodacom kutoka katika vilabu vyao, na hili ndio tunazungumzia kwa siku ya leo, tukiangalia nidhamu kwa wachezaji kwa vipi wanaoshiriki ligi kuu ya Vodacom na TFF ifanye nini kuhakikisha nidhamu inakuwa vizuri, na hata adhabu iliyotolewa kwa Juma Nyoso inatosha na ukiongezeke kitu gani? Haya ndio tunaangalia kwa siku ya leo. Karibu tafadhali. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mai Tembele pamoja na Aidan Mlimila. Sisi tupo na Vodacom, kazi inabaki kuwa ni kwako. Tutarejea.
Mwanangu vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka. Jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa kutuamini na asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Nimekuambia tunazungumzia mitanange ya ligi kuu ya Vodacom, tutagusia pia na mtaani. Frank Charles Gibebe yupo kule, lakini kwanza tuanze na nidhamu kwa wachezaji wanaoshiriki ligi kuu ya Vodacom. Ali Mayai, kwa muda mrefu umekuwa unashiriki ligi kuu ya Vodacom kwa kucheza na hata kwa kuchambua soka la Bongo. Unatazamaje nidhamu?
Angalau kumekuwa na mabadiliko baada ya mechi za ligi kuu kuanza kuonekana kwenye television moja kwa moja. Na of course kazi miongoni mwa kazi kubwa ya waandishi wa habari ni kufichua mambo kama hayo, kwa sababu hata hilo kosa pengine la Juma Saidi Nyoso limetangazwa na limeibuliwa na vyombo vya habari, na hata baada ya kuibuliwa ndio yakaanza kuibuliwa mengine, kwa sababu tumeona kwamba sio kosa la kwanza. Amewahi kufanya makosa tangia akiwa Ashanti. Kuna wachezaji wengine ambao mtu kama Amiri Maftaa amekuja kuzungumza, hayo ndio yalionekana, lakini pia yako matukio mengine.
Hayo ndo yaliyoonekana, kwa pengine kuna mengine
Kwa hiyo kwa kweli kuna tatizo. Ukiona hivyo ujue kuna tatizo, na siku zote unajua kutoa adhabu hakuwezi kuwa suluhisho la matatizo. Tulikuwa tunazungumza kabla ya nilikuwa nazungumza na wajumbe ambao walikuwa wanakwenda katika kikao cha kufanya maamuzi haya kabla ya kutoa adhabu. Pamoja na adhabu kuwepo, ni kweli kwamba umma wa Tanzania umekasirika sana, lakini pamoja na adhabu kuwepo, lakini lazima kuwe na somo kwa wachezaji, kwa sababu sometimes unaweza ukaona kwamba mtu anafanya kosa alafu anarudia tena mara ya pili, anarudia mara tatu, anarudia mara nne. Hii ina maana ile adhabu aliyopewa mara ya kwanza au mara ya pili haijamfundisha, ndio sababu anarudia. Sasa kuna swala pia la kujua umuhimu au kujua thamani ya kufanya kitendo kile, kwa sababu sasa hivi I'm very sure kwamba anajisikia vibaya sana, kwa sababu jamii yote, hata marafiki zake sidhani kama watakuwa wanamwangalia kwa jicho kama ambalo walikuwa wanamwangalia huko nyuma. Kwa hiyo kuna swala pia la kutolewa kwa elimu kwa wachezaji juu ya masuala ya nidhamu na masuala ya maadili.
Aidan, unalichukuliaje kwa tukio ambalo limefanywa kwa mchezaji ambaye kwa hasa ambaye inatoa mfano ambaye ameonekana mara ya mwisho Juma Nyoso, mchezaji ambaye amesha kutumikia timu ya Taifa Stars akafanya vizuri, tukio hilo na nidhamu jumla kwa wachezaji wa ligi kuu ya Vodacom
Ya, kwanza kabisa tukio ambalo Juma Nyoso amelifanya kwa mchezaji John Bocco wa Azam, nafikiri sio tukio zuri kwa taswira ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu kwa kiasi kikubwa mchezo wote, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana ni matukio ambayo yamekuwa yakichafua taswira ya mchezo, na kama unavyojua kwa miaka karibuni tumeshuhudia makampuni mbalimbali yamejaribu kuja kuwekeza pesa zao kwenye mpira wa miguu.
na kwa mchezo wote tu, hata mieleka pia nadhani tennis kwenye ligi kuu ya Vodacom.
Sasa matukio kama hayo kwa kiasi kikubwa sana yanakuwa yanawafukuza hata wale watu ambao walikuwa wanafikiria pengine kuja kwa baadaye kuja kuweka pesa zao kwenye mpira. Lakini pia nadhani kuna haja sasa, kama ambavyo Ali amesema hapo mwanzo, kwa mamlaka ambazo zinasimamia mpira wetu Tanzania, kwa maana ya TFF, bodi ya ligi na vilabu vyenyewe ambao ndio walezi wakuu wa wachezaji, Kuhakikisha wanatoa elimu kwa wachezaji wetu kuhusu swala la nidhamu, kwa sababu kama ukitazama utagundua wachezaji wetu wengi sana wa Tanzania hawajapita kwenye zile njia sahihi, njia ambazo mchezaji yote duniani anatakiwa apite, kwa maana kupita kwenye hizi football academies ambako ndiko ambako mchezaji anakuwa anafundishwa namna ya kuishi ndani na nje ya uwanja, nidhamu ndani ya.
Nidhamu za mchezo.
Sasa nafikiri kuna haja sasa kwa mamlaka husika kujaribu kutoa elimu juu ya swala la nidhamu kwa wachezaji wetu. Nafikiri hiyo inaweza kusaidia kidogo.
Unadhani Mayai elimu haijatolewa, hata Juma Nyoso haijui elimu kwamba kile kitu ni kitu kibaya?
Ukiangalia trend ya matukio ambayo wamekuwa wakiyafanya, kwa sababu jana hata siku mbili tatu hizi taarifa za kwenye mtandao almost wachezaji wengi walikuwa huyo alianza Joseph Kaniki Golota, kuna mchezaji mmoja Mkenya alikuwa anacheza Moro United alisema alishakutana na tukio kama hilo kwa mchezaji huyo huyo Amiri Mafta.
Mafuta naye
Sasa ukiangalia trend ya kwake yeye mwenyewe inaonyesha background ya Juma Nyoso alikokulia, na amezungumza hapa ndugu yangu kwamba unajua wakati fulani nakumbuka mimi wakati tunacheza UMISETA miaka ya 80 ilikuwa ukifanya kosa la kwenye mchezo unapigwa bakora, unapigwa fimbo mwanafunzi. Sasa kwa kiwango fulani ilikuwa inasaidia kutengeneza kinidhamu. Sasa wachezaji wengi ambao wanashiriki ligi sasa hivi hawajapita katika channel hizo ambazo zilikuwa zinawajenga katika masuala ya nidhamu na masuala ya maadili. Kwa hiyo wanakutana mambo hayo katika ligi kuu, na bahati nzuri au bahati mbaya, amezungumza hapa ndugu yangu, thamani sasa hivi ya ligi kuu inafikia zaidi ya bilioni 7. Miaka mitatu iliyopita thamani ya ligi kuu ya Vodacom ilikuwa inafikia 3.5 bilioni. Sasa hivi tunazungumzia zaidi ya bilioni 7. Hizi ni fedha za makampuni ambazo wameingiza kwa ajili ya sio not for nothing. Kwa hiyo ni biashara kubwa. Kwa hiyo matukio kama haya it's obvious hayawezi kuungwa mkono kwa namna yote. Kwa hiyo ni kuangalia namna ya kuyaondoa. Of course adhabu ni moja kati ya njia, lakini njia ya msingi zaidi ni kutoa elimu ili wajue kwamba, kwa sababu mtu ukishampa elimu baadaye unamwekea sheria kwamba tumekufundisha hivi, kwa hiyo tumeweka sheria kwamba unajua kabisa kwamba ukifanya hivi utapata punishment hii.
nafasi ya beki anaocheza labda Nyoso inategemea kuwa na vitu vingi kuhakikisha hata mshambuliaji anayekufesi akuogope. Unadhani njia sahihi ama silaha sahihi ya kutumia ili ubabe kama mchezaji striker akuogope inaweza kumsaidia wachezaji kama kina John Bocco akawa wanamuogopa Juma Nyoso? Najua
Yeah, unajua duniani kote beki yoyote, beki hasa mabeki wa kati ni lazima ujaribu kuwa mbabe kidogo ili kuwafanya wale washambuliaji wa timu pinzani wawe na hofu kidogo, wawe na kuogopa. Na hiyo iko, tumeona mabeki wengi hata kwenye ligi za Ulaya, mabeki ambao ni wababe sana, kitu ambacho kinakuwa kinawasaidia pia kujaribu kuwatisha na kuondoa mchezoni wachezaji wa timu pinzani, lakini sio kwa vitendo kama hivi ambavyo tumekuwa tukivishuhudia kwa Juma Nyoso. Juma Nyoso amekuwa vitendo ambavyo nafikiri sio vya kiwana michezo. Ubabe unahitajika sawa, lakini sio ubabe ambao wakidhalilishaji, wa kumdhalilisha mwenzako. Nafikiri kitendo ambacho kafanya Juma Nyoso hakikubaliki duniani kote, sio kitendo sahihi.
Ziko mbinu za kiungwana ambazo mabeki huwa wanatumia. Hata enzi za kina Kajolo walikuwa wanazitumia hizo. Ni mbinu za kiungwana. Unamtisha tu lakini yeye huhusiani naye, lakini unamtisha tu kwamba hawezi kupita karibu yako. Walikuwa wanafanya hata kina Salum Kabunda Ninja, akina Godwin Aswile Mlimba miaka ya nyuma walikuwa wanafanya. Ilikuwa ni mbinu, lakini sio mbinu ambazo zinamdhalilisha opponent wako. Unafanya kwa mfano Kabunda yeye alikuwa mpira wa kichwa ukija, alipokuwa anaruka kipindi kile alikuwa anaruhusiwa kwamba alikuwa anaruka huu mguu mmoja anaunyosha hivi ndio anaruka mpira wa kichwa. Kwa hiyo hata striker unaona kabisa huyu mtu ni mtu hatari. Kwa hiyo hajakugusa, lakini tu kwa kiwango fulani striker unaingia uoga. Kwa hiyo ziko mbinu za namna hiyo ambazo mabeki wanatakiwa kuzijua, lakini sio hizo ambazo zinatumika.
kuna malalamiko ambayo amekuwa akitokea yakitolewa kutokana na haya mahusika. Inasemekana tukio lile linafanyika, mwamuzi alikuwa karibu. Endapo mwamuzi analiona lile tukio linafanyika, na mamlaka gani? Kuna lolote inaweza katokea kwamba akachukua mwamuzi kutoa kadi?
Sasa sio kila tukio mwamuzi anatakiwa kuliona. Wenzetu walioendelea, na hata hapa kwa hili TFF wanatakiwa wajifunze. Wenzetu walioendelea, kwa mfano Uingereza, wanapitia matukio yote yale. Tukio lote ile ambalo linaonekana mwamuzi hajaliona, mwamuzi anapewa kama ungeliona ile tukio ungefanyaje. Kwa hiyo mwamuzi anaamua baada ya mchezo, anaamua huyu ningempa kadi nyekundu. Kwa hiyo anatoa kadi nyekundu. Huyo mwamuzi anatoa kadi nyekundu.
Ndio kwa swali langu linakuja, tukio kama hilo linaruhusu kutoa red card? Ni sehemu ya rafu?
Of course wanasema katika tafsiri ya sheria za mpira, tukio lote ambalo litakuwa ni la udhalilishaji, kama vile kwenda Yanga umesikia mpigwa faini kwenda kushangilia kwenye nani, kwenye jukwaa la Simba, linahatarisha amani. Sasa hilo Kwetu hapa tukio alilofanya Juma Nyoso kwa utamaduni wetu Tanzania linaashiria vitu vibaya. Ni sawa na kumtukana mtu. Ukimtukana referee, mchezaji mwenzio, unapewa red card. Kwa hiyo halina tofauti na matukio yoyote ambayo ni matukio ambayo hayana maana, yana sura ya kutokuwa na maadili.
Hii ndio Kabumbu Show. Tumezungumza mengi hususani kuhusiana na yale matukio yanayotokea katika mitanange ya ligi kuu ya Vodacom. Tutarejea kusoma kile ulichotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Kwanza ni Vodacom.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerejea kuja kuzungumza zaidi yale ambayo tumeandaa kwa siku ya leo, lakini pia kusoma kile ulichotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Nikianza na Selemani Mgimba, anasema mimi ushauri wangu mchezaji Juma Nyoso afanyiwe uchunguzi wa kisaikolojia, maybe ana saikolojia problem.
Kutoa adhabu matukio ni kama yeye mwenyewe umeona tukio la 4 au tukio la 5. Kwa hiyo kuna matatizo nafikiri ya kisaikolojia ambayo anatakiwa yeye kuwa mfano wa kuanza kutibu watu wengine.
Au kibinadamu ndo tunafikiri miaka miwili atakula nini sasa Nyoso?
Na kuna swala pia la consideration hiyo kwamba naye ni binadamu na of course kafanya makosa, lakini pia anatakiwa kuendelea kuishi.
Sefu Mkango anasema kutoka Mburahati ni kuweka sheria ambayo itamkosti mtuhumiwa kwa muda mrefu. Mfano kosa la Nyoso afungiwe kucheza soka la ushindani kwa miaka 5. Afungiwe kucheza miaka 5, kwamba hata miaka miwili aliyopewa ni midogo. Wadau wa soka wanasema hivyo. Dani
Hapana, miaka mitano ni mingi sana nadhani. Nafikiri adhabu ina nafasi yake pia, lakini kitu cha msingi kabisa nadhani kuna haja kama tulivyosema mwanzo kutolewa kwa elimu kwa hao wachezaji.
Adam Ponera kutoka Mbeya, sheria kali zichukuliwe dhidi yao. Pia wachezaji wanaohitaji washauri wa kisaikolojia waingiapo viwanjani. Huseni Nyagasi anasema also known as Kunguru Songwe, mi naona ni wajibu wa marefali kuwa makini na kufuata sheria za mchezo akiwa uwanjani. Lakini Haridi Kuramba anasema mchezaji kama huyo afungiwe kushiriki mchezo wote hapa Tanzania, pia na kifungo kiwe cha gerezani, sio tu kucheza soka afa anaonekana mtaani. Hizo ndo baadhi ya message ambazo tumezisoma ulizotutumia, na zipo nyingi tu zinapita katika runinga yako. Kama hujatuma leo, basi tazama siku ya Jumatatu, kuanzia pale utakuta tu katika ukurasa wetu wa Facebook, utakuta mada, utaandika na sisi tutakisoma ama tutakionyesha. Hebu tumtazame mwenzangu Frank Charles Gibebe, amezunguka mtaani kuzungumza na wadau. Frank Charles Gibebe.
Karibu sana mtazamaji wa East Africa TV. Huu ni wakati mwingine wa Kabumbu Mtaani kuzungumza mengi yanayohusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Jambo ambalo tunaitazama kwa siku ya leo ni utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji wanaoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Nini kifanyike ili kukomesha vitendo hivi ambavyo vinaonekana kukithiri sana katika miaka ya hivi karibuni? Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, tunazungumza na wadau wa soka hili nikiwa nimeshikiliwa vizuri kweli kweli na Vodacom. Karibu sana. Matukio ya utovu wa nidhamu ambayo yameendelea kujitokeza hivi karibuni kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wewe kama mdau wa soka hili unalizungumziaje?
Hilo ni tatizo baya sana la nidhamu kwenye upande wa soka, kwa sababu nidhamu kwenye soka ndio kitu muhimu sana, na ukiwa huna nidhamu kwenye soka hata mpira pia hustahili kucheza. Kwa hiyo lile tatizo lilitakiwa lishughulikiwe tangu alivyofanya tendo lile mara ya pili. Kwa hiyo kule kushughulikiwa kwake kwa kukaa miaka miwili bila kujihusisha na mpira, nadhani imekuwa ni tatizo zuri sana, litawatia woga mpaka watu wengine ambao watakuwa na nidhamu mbovu kama yeye. Mtu ambaye atakuwa kulaumiwa ni uongozi wa mpira TFF, kwa sababu lile swala wanalifahamu na linajitokeza mara kwa mara, na tena kwa mchezaji mmoja. Na ukiangalia ni tendo la kumdhalilisha mtu, sio kitu kizuri. Ukirudi kwenye jamii yetu pia ni jambo baya sana, kwa sababu yule mtu alofanywa vile ni mtu mwenye familia yake. Kwa hiyo mtu mtoto wake anaona au mkewe, sio kitu kizuri. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo atakuwa alaumiwa uongozi wa mpira.
Wewe maoni yako ni nini kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza hivi karibuni ya utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji wanaoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kama mdau wa soka?
Okay, utovu wa nidhamu kwa kweli Kutokana na mchezaji mwenyewe alivyo, anatambua mwenyewe kwamba kucheza mpira ni ajira yake. Wachezaji wawe na nidhamu uwanjani pamoja na nje ya uwanja, wawe na nidhamu ili waweze kufanya kazi kama mpira ni ajira.
Kama mdau wa soka, hili unalitazamaje hasa baada ya kuona matukio haya yakiwa yanajirudia mara kwa mara, utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji wanaoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Karibu.
Matukio yanajitokeza mengi tu, yani kama la Juma Nyoso. Umeona leo hii tumeliona kwa Boko. Umeona yani ule ni utovu wa nidhamu yani.
Kwa hiyo unafikiri ni kitu gani ambacho Nyoso anatakiwa kushauriwa kwa kipindi hiki sasa?
Yaani Nyoso kwa kipindi hiki angetakiwa afungiwe.
Kwa adhabu ingepungua kidogo.
Adhabu ingepungua kwa sababu ile ni kazi yake. Miaka miwili utakula nini?
Hebu sasa ushauri kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, wachezaji kwa ujumla, neno gani?
Yaani wachezaji kwa ujumla mimi ninachowaomba ni nidhamu yani. Yaani sehemu yako ya kazi atakiwa uwe na nidhamu.
Asante sana mtazamaji wa East Africa TV. Hii ni Kabumbu Mtaani. Tumezungumza na wadau kwa kina sana kuhusiana na kile tulichokitazama kwa siku ya leo, na wametia neno hasa baada ya matukio ya utovu wa nidhamu ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na wachezaji. Mimi ni Frank Charles Gibebe. Haya yalikuwa ya kwetu hapa mtaani, lakini ni wakati mwingine wa kuzungumza na Jonas Emmanuel Maziko akiwa na wachambuzi kulizungumzia kwa upana jambo hili. Asante sana.
Asante sana Frank Charles Gibebe, Anko Charaza kwa yale ambayo umezungumza na wadau wa soka, na wengi wamezungumzia kama adhabu iongezwe na ilipaswa kupewa, wengine wakitoa hivyo. Sasa ni nani ambaye anatakiwa kutoa hizo elimu? Kwamba ni TFF waandae elimu kwa ajili ya wachezaji, timu husika ziandae elimu kwa ajili ya wachezaji wao?
TFF ndio overall ndio inasimamia mpira wa nchi, lakini siku zote vilabu ndio vinamiliki wachezaji. Kwa hiyo vilabu vina wajibu kama vile ambavyo vina wajibu kwenye maisha yao, kwa sababu wenyewe vinalipa mishahara ili watoe huduma katika klabu hiyo. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuwajibika ni klabu, kwa sababu klabu ndio inalea mchezaji. Kwa hiyo vilabu vinatakiwa kuwa na ndio kwenye timu nyingine unaona kwa mfano ukienda Ulaya ukizungumzia timu kama Bayern Munich, benchi la ufundi la Bayern Munich ni watu 35. Wako watu wa kila kada, kuanzia mtu wa saikolojia, mtaalamu wa mambo ya viungo, mtaalamu wa chakula, mtaalamu wa mambo ya tabia, kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha namna ambavyo vilabu vinatakiwa kuwajibika kwa maendeleo ya mchezaji na kwa maendeleo ya timu kwa ujumla.
Aidan, ni nani ambaye anapaswa kutoa elimu kwa wachezaji, au tuanzie kule kwenye under 20 na under 17 za vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya Vodacom?
Ya, swala la elimu ni swala la wadau wote wa mpira wa miguu kwa ujumla wake wanatakiwa kujaribu kutoa elimu kwa wachezaji. Lakini pia kama nilivyosema hapo mwanzo, mamlaka husika, mamlaka zote ambazo zinasimamia mpira wa Tanzania bara, kwa maana ya bodi ya ligi, kwa maana ya TFF kama baba wa soka Tanzania, na vilabu pia, wote wanatakiwa kujaribu kutoa elimu ya nidhamu kwa hao wachezaji wetu.
Hiyo nafasi iliyotoa hukumu hiyo, niseme hivyo kwa Nyoso, ilikuwepo na vigezo vya kuzingatia? Kuna mtetezi yote kutoka upande wa wachezaji au Nyoso mwenyewe alikuwepo au kiongozi yote kutoka Mbeya City?
Unajua baada ya bodi ya ligi kuona kwamba mambo mengi yanatakiwa yatolewe hukumu yanacheleweshwa, kwa hiyo iliundwa kamati ya masaa 72 ya kuangalia utekelezaji wa hizo sheria. Sasa bahati mbaya sana hii kamati ina wajumbe wengi ambao wanakosa uwakilishi wa wachezaji. Wako watu wa bodi ya ligi, wako watu wa TFF, yuko mtu mkurugenzi wa mashindano kwa mfano, yuko mwenyekiti wa bodi ya ligi na wajumbe wengine. Lakini bahati mbaya katika kamati hii hapa ambayo inasimamia uendeshaji wa bodi ya ligi hakuna mwakilishi wa wachezaji. Na siku zote kwenye masuala ya kisheria ya utoaji haki ni lazima kuwe na checks and balances, lazima kuwe na pande zote mbili. Issues zozote zinazozungumzia masuala ya wachezaji lazima mwakilishi wa wachezaji awepo. Sasa bahati mbaya ndio mapungufu ambayo siku zote tumekuwa tukiyazungumza, na tumemwandikia barua TFF, hata hili tumemwandikia barua kwamba siku zote katika masuala ambayo yanahusisha hukumu kuhusiana na wachezaji ni vema katika hizo kamati uwepo na uwakilishi wa wachezaji. Anaweza akawepo mwenyekiti wa Sputanza kwa nafasi yake au kuteua mjumbe kutoka Sputanza yote ile, lakini masuala ya wachezaji ni lazima kuwe na uwakilishi wa wachezaji.
Aidha, ni kutoa adhabu kwa haraka haraka, kutoa adhabu bila kutokuwepo mwakilishi upande wa mhukumiwa, kwako ni sahihi unalichukulia kwa sababu ni tukio kubwa, inawezekana ikawa ni moja kwa moja ikawa hivyo?
Hapana, nafikiri sio sahihi. Duniani kote kuna kitu wanaita principles of natural justice. Katika hapo ndani kuna kitu kinaitwa right to be heard, haki ya mtu kusikilizwa, kwamba hukumu haiwezi kutolewa bila pande mbili kusikilizwa. Sasa kama unatoa hukumu bila kumsikiliza mshtakiwa, nafikiri sio sahihi, haikuwa sahihi.
Tutazame ratiba ya ligi kuu ya Vodacom, ila kabla ya hapo tutazame matokeo ya mitanange ambayo imepigwa ya ligi kuu ya Vodacom. Simba Sports Club wao walikuwa wanakaribisha chama la wana Stand United, mchezo uliomalizika kwa Simba Sports kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Young African wao walikaribishwa kule mkoani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo uliomalizika kwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Azam wao walikuwa wanakaribisha Coastal Union na kumaliza mtanange huo ya Azam wakiwa mbele kwa mabao 2-0. Kagera Sugar na JKT Ruvu wao wakiondoka bila kufungana. Maji Maji na Ndanda wao wakiondoka kwa kufungana bao 1-1. Prison dhidi ya Mwadui, mchezo umemaliza dakika 90 bila kuona milango ya mpinzani yoyote, na African Sports wao wakakubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Mgambo. Mgambo anaibuka mbabe dhidi ya African Sports. African Sports yenye mashabiki wengi Mkwakwani.
Na Mgambo wanaonekana wanaweza kuimarika kwa sababu timu za Tanga ukiachilia mbali timu ziko timu tatu, lakini so far ambao wanaonekana kuperform vizuri ni Mgambo. Wanapata matokeo dhidi ya African Sports, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaamini ujio wa African Sports utaifanya Coast pia iamke, lakini tunaona katika timu tatu za Tanga Mgambo sasa hivi ndio wanadominate. Sports pamoja na Coastal Union zote ziko chini. Kwa hiyo nafikiri Mgambo kwa mechi kushinda bao 1-0 nafikiri ni kitu ambacho kimedhihirisha kwamba wao walijipanga zaidi pengine kuliko African Sports ambao wana matatizo mpaka sasa hivi ya masuala ya usajili wa wachezaji, mishahara ya wachezaji bado ni tatizo. Kwa hiyo kwa Sports ninavyoiona sidhani huko inakuelekea kama inaweza ikabakia.
Mtibwa anapoteza baada ya kuwa yeye alikuwa akashinda mechi zote na Yanga naye akashinda michezo yote. Yanga anaibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja mgumu wa Morogoro. Aidan
Yeah, nafikiri Yanga msimu wako vizuri. Yanga wana timu nzuri sana, timu ambayo imekamilika kila idara kuanzia kwenye goalkeeping, kuja kwenye eneo la defense, kwenye midfield hadi kwenye eneo la attacking. Yanga wamekamilika, wana timu bora, wana timu ambayo inaweza kupata matokeo dhidi ya timu nyingine yoyote. Na nafikiri matokeo ambayo Yanga wamepata, nafikiri ni matokeo ambayo wali deserve. Yanga wana timu bora msimu huu, wana timu ambayo imekamilika. Ingawa kwa namna ambavyo niliutazama mchezo, uwanja haukuwa rafiki kwao, lakini bado waliweza kumaintain kupata matokeo. Ni timu ambayo imekamilika, inaweza kupata matokeo dhidi ya timu nyingine yoyote katika ligi.
inaweza ikafanya vizuri katika msimu. Simba dhidi ya Stand United bao 1-0.
Simba unajua ukiangalia mechi ambayo waliocheza Simba na Stand United ilionekana kama vile ina balance. Kipindi cha kwanza Stand walikuwa wanafanya mashambulizi na Simba walikuwa wanafanya mashambulizi, lakini kikubwa walichokosea Stand walikuja kuwaingiza watu kama kina Elias Maguri kipindi cha pili, lakini wakati huo Simba washapata bao, kwa hiyo wakawa wana defend. Kama walikuwa wamejipanga vizuri Stand, pengine mechi ilionekana kubalance. Sasa hapo ndipo inapokuja swala la experience. Swala la experience ndio kitu ambacho kimewafanya Simba kuondoka na pointi 3, na walikuwa wanacheza katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Taifa.
Na kwa matokeo hayo ambayo yamechezwa wiki hii, nikutajie tu ratiba, nikutajie tu msimamo wa timu zilizofanya vizuri hadi sasa kwenye top 4. Yanga wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi 15, wakifuatiwa na Azam wakiwa na pointi 15 pia wakiwa wameshinda michezo yao yote mitano, na nafasi ya tatu ipo chini ni Simba Sports Club ikiwa na pointi 12 ikifuatiwa na Mtibwa Sugar. Na timu ambazo zina wasiwasi wa kushuka daraja kwa hivi sasa tukizungumza zinazofanya vibaya ni JKT Ruvu, wao wakiwa mwisho na pointi 1, Coastal Union pointi 2, African Sports wakiwa na pointi 3 na Mbeya City nao wakiwa na pointi 3. Hayo ni matokeo ya mitanange iliyochezwa ya ligi kuu ya Vodacom. Hebu tutazame ratiba ya ligi kuu ya Vodacom itakuwaje. Mgambo Shooting wao watakuwa wanakaribisha Coastal Union, Majimaji watakuwa wanakaribisha Mwadui, Toto Africans wao watakuwa wanakaribisha JKT Ruvu, Stand United watakuwa wanakaribisha Mbeya City, Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons, Ndanda Football Club dhidi ya Simba na Azam Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar, na African Sports wao watakipiga dhidi ya Young Africans. Hizo ndo ratiba za ligi kuu ya Vodacom. Mechi kubwa, Simba anaenda Mtwara. Alimai, unalipa kuzungumza hapo?
Simba tayari wameshatengeneza, unajua kushinda mechi tatu, kushinda mechi nne, kupoteza mechi moja kwa timu kama Simba sio bado wako katika ile winning mentality, kwa sababu washashinda mechi tatu. Of course walifungwa na masimu wao Yanga, lakini juzi wameshinda, wanakwenda kuendeleza ile winning mentality, na of course inaonekana sasa hivi Simba wamejipanga vizuri zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo hata nafikiri kuchukua pointi 3 Mtwara haiwezi kuwa kazi kubwa kwa timu kama Simba.
Mtibwa baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Yanga anakuja Dar es Salaam anacheza na Azam. Unazungumzia mchezo huo ambaye hajapoteza mchezo wote.
Yeah, nafikiri itakuwa mechi ngumu sana kwa Mtibwa kwa sababu wanaenda kukutana na Azam ambayo nayo wana ile winning mentality tangu wameanza ligi Azam mpaka sasa hawajapoteza mechi hata moja. So nafikiri bado itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Mtibwa.
Mgambo Shooting Wanapiga na Coastal Union baada ya dabi iliyomalizika, dabi nyingine Tanga.
Mgambo wametoka kuwafunga jamaa zao African Sports wa Tanga, wanakwenda kuwamalizia Coast, na hizi timu za Sports na Coastal Union ndio ziko chini. Yaani ukiachilia mbali JKT Ruvu na pointi 1, African Sports wana pointi 2, I mean Coast wana pointi 2, African Sports wana pointi 3. Kwa namna ambavyo Mgambo wamejipanga, nadhani wanaweza wakafanya kile walichokifanya juzi baada ya kuwafunga African Sports. Wanaweza kuchukua pointi 3 katika uwanja wa Mkwakwani.
Kwa bado tutaziona ushindani mkubwa utabaki kwa Simba, Yanga na Azam kwa sababu ya fedha, si ndio?
Ukiangalia msimamo wa ligi inaonyesha hivyo mpaka sasa hivi raundi ya 5 hii msimamo uko hivyo. Kwa hiyo sijui raundi ya kwanza ikimalizika.
Hii ndio Kabumbu Show, tunakuwa tunazungumzia vitu vingi vinavyohusu mitanange ya ligi kuu ya Vodacom. Usisahau kutazama kila siku ya Ijumaa na marejeo yake ni siku ya Jumamosi. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, asante sana kwa kutuamini, lakini pia asante sana Vodacom. Tunakuacha mchezaji wa wiki anafuata baada ya matangazo mafupi kutoka Vodacom. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, niko pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mayai Tembele pamoja na Aidan Mlimila. Karibu tafadhali siku nyingine.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Naitwa Salvatori Venansi Mtebe, nimezaliwa katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe. Nafikiri mpira nimeanza toka nikiwa primary. Watu naweza kuwashukuru, siwezi kusema makocha, ila ni watu ambao wamenisaidia katika hiyo timu. Sasa mpira wetu wa chini pale kidogo huwezi kusema kwamba alikuwa kocha. Nafikiri ni Abasi na mtu mmoja anaitwa Phil. Chakula mimi ninachopenda, napenda ugali dagaa, ugali samaki. Kitu ambacho napenda nafikiri ni kufanya biashara zaidi yani, ili kuendeleza maisha yangu vizuri. Kama Isa Rashidi ananivutia kwa mchezo wake kwa kweli. Mchezaji anayenivutia kwa kweli kwa saizi ni Cazorla, kwa kweli mimi mshabiki wa Arsenal. Kuna kipindi nilikuwa ligi daraja ya pili, tulikuwa kituo chetu kiko Musoma. Kwa hiyo kuna wakati mgumu sana ulinipata kwa sababu ilifikia mimi kiwango changu kidogo sijakielewa yani. Nikana kaa nje. Lakini baada ya kukaa na watu kushauriana, tumeshauriana, ndo kidogo hali ikarudi kuwa nzuri zaidi yani. Kipindi cha furaha kwa kweli ni kipindi nasajiliwa mwaka wa kwanza ligi kuu 2006 katika timu ya FC Arusha. Kaja pale nikapata tena furaha kuitwa under 20 Ngorongoro Heroes, kwenda kwenye mashindano ya CECAFA Burundi, tukawa washindi wa tatu. Na nyingine kubwa zaidi ni pale nilipoitwa timu ya taifa ya Maximo. Kweli furaha ilizidi sana yani.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.